Dozen Selection.
Nilikufahamisha kuwa Mbosso ameweza kuijia juu kamati ya tuzo za muziki Tanzania baada ya kufuatia orodha ya nominees ya tuzo za mwaka 2022 ambazo imetangazwa jana, akilalamika kwamba EP yake ya Kani EP ili deserve kwa kwenye kipengele cha album bora, lakini pia ngoma zake za mule ndani kwenye EP yake zili deserve sana kuwepo kwenye kategori nyingi sana. Sasa sio Mbosso peke yake, CEO wa Next Level Music Rayvanny pia ameweza kuijia juu kamati ya tuzo za muziki Tanzania. Vanny Boy ameweza kutumia page yake Instagram kwenye story yake akisema kwamba TMA, we are proud kwamba muna support muziki, but hiki sio nilichokitegemea. I'm so disappointed. Huyo ni Vanny Boy ambaye yupo kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka wa kiume 2022. And of course naye pia hajaandika sana, lakini ameonyesha kuchukizwa na kile ambacho kimeendelea, kwamba anaamini kuwa Tanzania Music Award ina support sawa muziki, lakini kilichotokea hakutegemea kabisa na kimemuumiza kinoma noma. Comment za wasanii wengi sana wameweza kuzungumza, lakini mimi nakusogezea hizi ambazo wameweza kuzungumza watu wachache. Huyo ni Vanny Boy, lakini pia Mbosso naye pia ameweza kuumia kinoma noma. Baba Levo pia naye ameweza kuonyesha vile ambavyo ameweza kuchukizwa na tuzo za kibongo bongo Tanzania. Mimi ni Get to Know Dozen Selection, mimi ni Mchizi Kichizi. Endelea kubaki nasi.